Movie inaanza na hawa wachizi ambako mshikaji yuko na pisi yake. Walikuwa na ugomvi mkubwa sana leo. Udada analalamika kwamba hawezi kuwa na mwanaume ambaye hamhudumii kwa kitu chochote kile. Anasema kuna maana gani ya kuwa na boyfriend sasa ambaye hata hakuhongi? Si bora nikakaa single tu. Baada ya bibie kulalamika sana, mshikaji akamwambia basi nitakutumia hiyo pesa. Hem, nipe akaunti namba yako nikuwekee. Movie inaitwa Color of Life na hii hapa ni High 14 Recap. Fanya kusubscribe ili kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Huku upande mwingine tunamwona huyu dada ambaye anaitwa Sofia. Leo tunamwona ameshika keki ambako pembeni kuna picha ya mtoto. Sasa huyu dada ana mtoto wa kiume lakini haishi naye. Inaonekana kuna watu walikuja kumchukua mtoto wake. Kwa hiyo hapo alipo amenyimwa haki ya kuwa mama kwa mtoto wake. Kwa hiyo hichi kitu kinamsumbua kichizi yani. Kwa hiyo kwa kuwa hii ni siku ya birthday ya mtoto wake na hayupo na mtoto wake, na sio kwamba hayupo tu, hawezi hata kumuona. Bi mkubwa akaamua achukue picha ya mtoto wake pale, akatafuta na keki kisha amuishi mtoto wake. Akawa anajisemea kwamba atafanya kila linalowezekana ili aweze kukutana na kijana wake. Na anaonekana yupo kwenye maumivu makubwa sana, ana uchungu mno. Na kwa mujibu wake anadai kwamba baba wa mtoto wake ndo amemchukua mtoto wake na akampeleka kuishi na familia yake. Huku upande wa pili tunamwona mchizi anaitwa Jidena, au kwa kifupi unaweza ukamuita Jide. Huyu jamani wa kishua kinoma, wazazi wake wana pesa mno, japo baba yake ameshafariki, amebaki na mama yake. Wanamiliki kampuni kubwa sana hapa mjini. Sasa mshikaji alikuwa anapiga stori na jamaa yake ambako alikuwa anapanga kutoka mtoko jioni. Mchizi akawa anamwambia mshikaji wake kwamba atafute klabu ya gharama sana kwa sababu pesa ipo, anataka wakaspendi tu leo. Ila punde mama yake Jide akatokea pale. Bi mkubwa ndo msimamizi mkuu wa hii kampuni, japo pia kuna nafasi kubwa amempa kijana wake. Sasa bi mkubwa akawa anamlalamikia sana kijana wake. Inaonekana kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo zimepotea kwenye kampuni, na hizo pesa alizichukua ni Jide, akaenda kufanya starehe huko. Kwa hiyo bi mkubwa akawa anamlalamikia mno, anamwambia kwamba kiasi cha pesa ulichochukua ni kikubwa mno, kiasi kwamba kampuni inaelekea kufilisika, kampuni haiwezi kujiendesha sasa kutokana na kiasi cha pesa ambacho umechukua. Ila mshikaji waga anadharau kinoma, akawa anamwambia mama yake kwamba yeye sio mtoto, kwa hiyo hata kama akichukua pesa kaenda kuzitumia huko, yeye ni mtu mzima. Basi wakazinguana kinoma pale. Mshikaji akaona kama bi mkubwa wake anamletea habari nyeusi, akaamua asepe tu. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12000, GB 15 kwa 14000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Huku upande wa pili tunamwona Sofia yuko mtaani bana. Sasa Sofia anafanya kazi ya umama ntilie, anapika chakula chake kisha anaweka kwenye kikapu alafu anatembeza mtaani. Kwa hiyo akawa anapita mtaani anawaambia kwamba nunueni ubwabwa mtamu, nunueni ubwabwa mtamu. Kiufupi ni kwamba udada ana maisha magumu sana na ni mpambanaji kishenzi. Huku upande mwingine tunamwona Jide yuko na pisi yake. Huyu pisi yake anaitwa Vivian. Huyu dada alikuwa analalamika kishenzi leo. Anamwambia mshikaji kwamba marafiki zake wamesafiri na kwenda Dubai, lakini mshikaji hajampatia pesa na yeye kwenda kuenjoy pamoja na marafiki zake. Lakini sio hivyo tu, akawa anamlalamikia mshikaji pia kwamba hajamnunulia gari ambalo alikuwa amemwambia amnunulie. Sasa Vivian akawa analaumu mno, anamwambia kwamba hivi tunafanya nini? Haya ni mahusiano au ni nini hiki? Mahusiano gani haya ambayo umhudumii mwanamke wako? Yaani Vivian anaamini kwamba kwenye mahusiano ni kuhongwa tu. Kama hakuna kuhongwa hapo hakuna mahusiano. Hayo ndo mawazo ya Vivian. Mshikaji akamwambia mtonde chumbani kwangu tukazungumze haya maswala. Ila Vivian akakataa, akasema kwamba tutazungumzia hapa hapa. Mchizi akamwambia kwamba nafikiri unajua hii ni nyumba ya familia na mama yangu anaishi hapa hapa. Unataka aje atukute hapa tunalumbana? Twende tukaongelee chumbani huko. Basi moja kwa moja washikaji paka wakaja huko chumbani wakawa wanajadili hayo maswala, ambapo mshikaji akamwambia Vivian kwamba kampuni yao inapitia tatizo kubwa sana la kifedha, kwa hiyo hana sehemu nyingine ya kuchukua fedha. Sasa kumbuka kwamba Jide ameshachukua pesa nyingi sana kwenye kampuni na kuja kumuonga huyu dada, kiasi kwamba kampuni imeanza kuyumba sasa. Ila Vivian hajaridhika tu, bado anataka kuendelea kuzichuna. Kwa hiyo mshikaji ndo akawa anamwambia kwamba amvumilie mpaka pale hali ya kampuni itakapokaa sawa. Ila Vivian anasema kwamba yeye sio mwanamke wa hivyo, yeye sio mwanamke mvumilivu, hawezi kuvumilia kabisa, kwa hiyo anataka pesa tu. Huku pande mwingine mtaani Sofia tunaona anakimbizana na wateja wake, anapata changamoto mno. Kuna wateja wengine wanakula alafu hawalipi, anapigana na nini kiasi kwamba wakati mwingine inambidi mpaka aanze kupigana na wanaume na nini. Huku tena tunamwona mama yake Jide akiwa kwenye kampuni yao. Kuna bidhaa moja walikuwa wameipeleka sokoni na ile bidhaa ikafanya vizuri sana.
Kwa hiyo kama kampuni wanatakiwa waongeze uzalishaji wa ile bidhaa, ila kutokana na kwamba sasa hivi kampuni inapitia tatizo la kifedha, kwa hiyo pesa za uzalishaji zikawa zinakosekana. Basi mama yake Jide akawa anapitia wakati mgumu mno, akawa anawaza hizi pesa atazitoa wapi. Sasa ile bidhaa ambayo ilikuwa imefanya vizuri sokoni ilikuwa ni juisi. Hii ni kampuni ambayo inahusikana na vyakula. Sasa bi mkubwa akachukua baadhi ya juisi akaja nazo nyumbani, ambapo akamwambia Bektatu kwamba azipeleke kwenye friji. Huku upande wa pili mchizi alikuwa zake chumbani, ila punde bi mkubwa wake akatokea pale, akamwambia kwamba hii ni bidhaa ambayo tunatakiwa tuingize sokoni muda wowote kuanzia sasa. Kwa hiyo nimekuletea hapa na wewe uweze kuitazama uone ikoje. Mshikaji akawa anasema kwamba mama, yani ndo kwanza asubuhi hii unaniletea juisi mimi ninywe sasa hivi? Bi mkubwa wake akamwambia kwamba nashindwa kuelewa, sijui ilikuwaje kwaje paka nikazaa mtoto mpuuzi kama wewe. Hem, chukua hii juisi uweze kuitest. Kisha bi mkubwa akasepa. Sasa huyu mchizi waga anatumia madawa. Kwa hiyo akajifikiria, akapata wazo kwamba akichukua madawa yake afu akachanganyia kwenye ile juisi basi itakuwa unyama kichizi yani. Basi muona akatabasamu kichizi yani, akajiona kama vile amefikiria jambo la msingi mno. Basi akawa anachanganya changanya pale vitu vyake. Huku pande mwingine tunamwona bi mkubwa naye anakunywa ile juisi, naye anazidi kuitesti kabla hajaingiza sokoni. Sasa baada ya hapo kuna wawekezaji bi mkubwa akawapigia na akawaomba kwamba waje wawekeze kwenye kampuni yake. Kwa baada ya kuwasiliana na wale wawekezaji, wale wawekezaji wakasema kwamba watakuja hapa nyumbani ili kuweza kuiona bidhaa yenyewe. Sasa baada ya hapo tukaonyeshwa huku chumbani kwa Jide, mchizi ameshapiga vitu, dishi limeyumba kichizi yani. Yaani anajiona kama yuko wapi sijui. Sasa Bektatu wao alikuwa ameingia ndani, alikuwa amekuja kufuata vyombo ambavyo Jide amevitumia. Yule Bektatu akawa anamuongelesha Jide, ila Jide anamjibu vitu vya hovyo hovyo tu, kwa sababu ameshatumia vitu, kwa hiyo yeye mwenyewe hajielewi hata anaongea nini. Sasa kuna ile juisi ambayo Jide alikuwa amewekea vitu, alikuwa bado hajamaliza kuinywa. Yule Bektatu akachukua vyombo, akabeba na ile juisi akasepa. Sasa yule Bektatu akaja pia huku kwa mama yake Jide, ambapo kuna juisi nyingine ambayo mama yake Jide naye alikuwa ameifungua, hajamaliza bado kuinywa. Ila bi mkubwa akamwambia kwamba haipeleke hiyo juisi kwenye friji, kwa hiyo apeleke juisi zote kwenye friji, ile juisi ambayo Jide amebakiza na ambayo bi mkubwa yeye mwenyewe ameibakiza, kwamba zote ziende kwenye friji. Basi yule Bektatu akazipeleka. Baada ya kama dakika 10 hivi, kuna wazee wakaingia ndani pale. Hawa ndo wale wawekezaji ambao mama yake Jide aliongea nao na akawaomba kwamba waje wawekeze kwenye kampuni yake. Kwa hiyo wazee ndo wamekuja kuzungumzia hili swala la mama yake Jide. Kwa hiyo wamefika pale wakawa wanaongea mawili matatu, kisha wazee wakasema kwamba wanahitaji kuiona bidhaa yenyewe kabla ya kuwekeza sasa. Ambapo mama yake Jide akamwambia Bektatu azilete zile juisi za kwenye friji. Sasa yule Bektatu ameenda kwenye friji akakomba juisi zote, akakomba zile juisi ambazo zilikuwa zimefunguliwa na ambazo hazijafunguliwa. Kumbuka kwamba kuna juisi moja ambayo Jide alikuwa ametumia na akaweka vitu vyake mule, kwa hiyo na yenyewe akaibeba akaileta hapo. Baada ya juisi kuletwa pale, wale wazee wakasema kwamba hebu tufungue tu hiyo ambayo ilikuwa imeshafunguliwa, haina haja ya kufungua juisi nyingine mpya. Basi wazee wakamimina pale wakawa wanakunywa juisi, na kwa bahati mbaya zaidi walikunywa ile juisi ya Jide. Sasa baada ya muda mfupi wazee dishi likaanza kuyumba, walicheza pale, na sio wenyewe tu, hata mama yake Jide, wote walikuwa kama vile wamechanganyikiwa hivi. Baada ya hapo, sini inayofuatia tunamwona mama yake Jide anamlaumu sana kijana wake. Anamwambia kwamba Jidena, hivi nilikukosea nini mimi? Au nilifanya makosa kukuzaa? Bi mkubwa aliongea sana, anasema kwamba Jidena ameharibu kila kitu kiasi kwamba wale wawekezaji wamekataa tena kuwekeza kwenye kampuni yao. Jidena likawa linajitetea, linasema kwamba makosa sio yake. Likawa linasema kwamba makosa ni ya ule Bektatu. Eti kwamba ni kwa nini aliingia chumbani kwake na kuichukua ile juisi. Basi bi mkubwa ni aliongea mno. Huyu mama alisikitika mno kwa kitendo ambacho Jidena amekifanya. Baada ya hapo ndo tunaonyeshwa ile scene ambayo tuliona mwanzoni mwa movie kabisa, ambapo Jidena alikuwa na Vivian. Kisha Vivian akawa anamuomba mshikaji pesa. Mshikaji alivyomwambia kwamba kwa sasa hana pesa kutokana na kwamba kampuni yao inapitia tatizo kubwa la kiuchumi, Vivian ndo akaanza kumlaumu mshikaji, anamwambia kwamba hayo sio mahusiano, mahusiano yanatakiwa kuhongwa. Baada ya bibie kulalamika sana, Jidena ikabidi ampigie mhasibu wa kampuni, akamwambia kwamba amtumie pesa Vivian, na zilikuwa pesa nyingi sana, zilikuwa ni milioni 40. Baada ya yule msala kutokea, mamake Jidena ikabidi aanze kutafuta wawekezaji wengine, ambapo kuna mwekezaji akampata na wakakubaliana kwamba hivi karibuni watafanya biashara. Basi huku upande mwingine tukaletwa mtaani, ambapo tunamwona Sofia yuko na kapu lake kama kawaida anauza ubwabwa. Sasa wakati anatembea na kapu lake pale, mara Jide akapita na gari lake ambako ilikuwa kidogo tu amgonge. Kwa bahati mbaya Sofia akadondoka pale na akamwaga chakula chake. Basi Jide akatoka kwenye gari, wakaanza kuzinguana na Sofia. Jide akawa anamtukana Sofia, anasema kwamba hayupo makini barabarani. Sofia naye akawa anamtukana vile vile Jide, anamwambia kwamba amlipe kwa sababu yeye ndo amekuwa sababu ya chakula chake kumwagika. Sasa Jide akaanza kumpiga Sofia, alimpiga kinoma yani. Sasa kipindi Jide anampiga Sofia, yule rafiki yake Jide akawa anarekodi kila kitu ambacho kinatokea pale, na watu wengine pale wakawa wanachukua video. Yaani mshikaji baada ya kuamua yeye akawa na rekodi.
Huku Sofia amerudi nyumbani akawa anajisikia vibaya mno, akawa anamwambia shoga yake kwamba mtaji wote umeenda, atalipa nini kwenye vikoba. Sasa kesho yake asubuhi mchizi amelala bwana, kuna mtu akawa anampigia simu, ile kupokea, yule mtu alimpigia akamwambia hebu ingia Instagram uone. Mshikaji kuingia hivi Instagram ndo anakuta ile video ambayo alikuwa anampiga Sofia imezagaa mtandaoni huko, na watu wakimsema sana Jidenna, wanasema kwamba amefanya unyanyasaji wa kijinsia. Hajatulia kidogo hivi, Sophie naye akaja pale nyumbani, akanamwambia umefanya nini wewe? Sophie akamuelezea kwamba mtandaoni huko kumechafuka balaa. Mara mshikaji wake naye akaja, akanamwambia kwamba watu wamekasirika mno, kila mtu anakuchukulia wewe kama mtu mbaya kwa kitendo ambacho umekifanya. Basi Jidenna akachanganyikiwa kichizi yani. Kumbuka kwamba Jidenna ni mtu maarufu na kampuni yao ni maarufu sana hapa mjini. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuonekana anafanya unyanyasaji wa kijinsia kwa namna moja ama nyingine kitaenda kuathiri kampuni yao. Sasa ikabidi washikaji wamshauri Jidenna kwamba arekodi video nyingine akikana kile kitu kilichotokea, aseme kwamba Sofia yeye ndo alikuwa mchokozi. Basi mshikaji akakaa live pale na akatia sura ya huruma, akaanza kujitetea na akawa anasema kwamba Sofia yeye ndo alikuja na akaanza kumshambulia. Yaani alivyokuja, alikuja akanipiga na sufuria. Kabla sijakaa vizuri nikashangaa amenimwagia mchuzi kwa sababu yule dada anauza chakula. Basi Jide akawa anajitetea tetea pale, ila anajitetea ujinga tu, hakuongea kitu cha maana kabisa. Huku kwa Sofia akaja akaiona ile video ya Jidenna anajitetea akisema kwamba Sofia yeye ndo alikuwa mchokozi. Sofia naye akarekodi video nyingine akijitetea kwa upande wake. Huku kwa mama yake Jidenna, wale wawekezaji wakampigia, ambapo akamwambia kwamba hawatowekeza tena kwenye kampuni yake kutokana na kitu ambacho kimetokea. Basi bi mkubwa ndo akazidi kuchoka kabisa, ambapo alivyorudi nyumbani akawa anamfokea sana Jidenna. Bi mkubwa akawa anaongea mpaka anatia huruma sana, anamwambia kijana wake kwamba utaniua, kila siku natafuta wawekezaji kwa ajili ya kampuni yetu, lakini kazi ambayo wewe unaoifanya ni kuwafukuza. Hivi unajua ilivyo ngumu kupata wawekezaji? Bi mkubwa alisikitika sana. Sasa Vivian akamwambia Jidenna kwamba itabidi Jidenna aende akamwombe msamaha Sofia, na akiwa anamuomba msamaha inabidi awe live ili watu wote waone kama Jidenna anajutia kwa kile kitu ambacho kimetokea. Basi Vivian akamchukua mshikaji na wakaja paka huku Uswazi kwa Sophie. Vivian ndo akawa anarekodi kila kitu ambacho kinatokea pale. Ila cha ajabu ni kwamba Jidenna waga na kiburi mno, akajikuta ameanza kugombana tena na Sofia. Kwa hiyo swala la msamaha likashindikana. Sasa kutokana na mfululizo wa matendo ambayo Jidenna anayafanya, ikapelekea bi mkubwa wake kupata tatizo la kiafya, ambapo washikaji ikabidi wamwaishe hospitali. Na baada ya kutoka hospitali ikagundulika kwamba bi mkubwa hawezi kutembea tena, na yote hii ilisababishwa kutokana na stress ambazo amezipata kwa Jidenna. Basi mshikaji hiki kitu kilimuuma sana, akizingatia yeye ndo sababu ya bi mkubwa wake kutoweza kutembea, akawa anajuta, akawa anamuomba msamaha na akasema kwamba atajirekebisha. Sasa kumbe yule mshikaji wake Jidenna ndio aliyerekodi kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea, kile kitendo cha Jidenna kumpiga Sofia, na yeye ndo akawatumia watu wa Instagram ili iweze kusambaa kule mtandaoni. Kwa hiyo Vivian akagundua hichi kitu na akaja akamwambia Jidenna kwamba rafiki yake ndo amemchoma. Jidenna hakuamini macho yake kama rafiki yake anaweza kumfanyia hichi kitendo. Baada ya yule mshikaji kuona Vivian amemchoma kwa Jidenna, na yeye ikabidi aseme siri za Vivian. Sasa Vivian alikuwa na ujauzito, na huo ujauzito ni wa mwanaume mwingine, sio Jidenna. Mshikaji naye akasema kwamba Vivian anakusaliti na hapo alipo na ujauzito wa mwanaume mwingine. Vivian akaona kama vile washikaji wote wamemsaliti. Kwa hiyo hapo hapo akavunja mahusiano yake na Vivian na akavunja urafiki yake na yule jamaa yake. Kwa hiyo akabaki yeye pamoja na mama yake tu. Ambapo hapo hapo kampuni huko ishafilisika, kampuni ndio inaenda kufa hivyo. Kwa hiyo option pekee ambayo ilikuwa imebakia ni kwenda nyumbani kwa Sofia kumwomba msamaha ili aweze kupoza hasira za wananchi, kwa sababu kwa kufanya hivyo washikaji wanaweza kupata wawekezaji wengine. Kwa hiyo wakaja kwa Sofia wakamwomba msamaha na nini, lakini Sofia akasema ana sharti moja. Akasema kwamba ili kumsamehe Jidenna itabidi Jidenna akae nyumbani kwake kwa mwezi mmoja amnyooshe kwanza. Basi Jidenna akakubali, ambapo Sofia alimnyoosha sana Jidenna. Jidenna akawa anaosha vyombo. Nakumbuka kwamba Sofia anafanya kazi ya kuuza ubwabwa huko mtaani, Jidenna naye akawa anabeba ile kapu la ubwabwa naye anauza naye huko mtaani. Ambapo kutokana na kwamba sasa hivi wanaishi pamoja, washikaji wakajikuta kama wameanza kupata bondi hivi kati yao. Kisha Sofia naye akaanza kumwelezea Jidenna matatizo yake, akasema kwamba ana mtoto wake ambaye amenyang'anywa na mwanaume ambaye alizaa naye. Na Sofia akasema kwamba anatamani kuwa na mtoto wake, ila yule mwanaume amemnyima haki ya kuwa mama. Basi wakawa wanapiga pale stori mbili tatu, sasa hivi wanaelewana kabisa. Basi baada ya kuwa na bondi kubwa, hii siku Sofia akatengeneza video ambayo hii video alikuwa anamtetea Jidenna, akasema kwamba Jidenna amebadilika na ni mtu mwema sana, na akawaomba wananchi kwamba waiunge mkono kampuni ya mshikaji. Kwa hiyo hii video ikasambaa sana mitandaoni huko. Baada ya hapo scene inayofuatia tunamwona leo Jidenna amemleta Sofia nyumbani kwao. Sasa akamfanyia surprise. Mara ghafla mtoto wa Sofia akatokea pale. Sofia hakuamini macho yake kwa sababu alikuwa ana kama miaka miwili hajamuona mwanae, ambapo alipokuja kumuuliza Jidenna imekuwaje kwaje akaweza kumpata mtoto wake, Jidenna akasema kwamba ana marafiki zake ambao ni wanasheria, kwa hiyo ndo amemsaidia ili kuweza kumpata mtoto wa Sofia.
Kisha Sofia na Jidenna wakaingia kwenye mahusiano kwa sababu walikuwa wameshaanza kuwa na bondi kubwa sana, ambapo kampuni ya mshikaji ikapata wawekezaji wengine na kampuni ikakua. Kutokana na kwamba mambo sasa hivi yanakwenda safi, mama yake Jide akapata uwezo wa kutembea tena, kwa hiyo mambo yakawa safi kabisa. Na hapo ndo nakuwa mwisho hii movie inaitwa Color of Life. Niandike maoni yako, umeonaje movie? Hii hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.